Ilikuwa Jumapili, natoka zangu Chanika, nikakutana na dada asili ya malaika. Dada amenisimamisha eti ananiomba lifti, na nilipocheki muda ilikuwa majira saa 9. Dada nanibembeleza usoni akijiliza, kwa moyo wangu wa huruma nyuma nikampakiza, nikageuza bodaboda lodi nikichomoza, minafika sesheni na shanga dada kayayuka, kwa akili zangu finyu wote nikarudi nyuma nyuma, huku mina mtafuta, minafika kichakani na mkuta ye chini kajiweka. Kwanza dada samani, pole kwa kukuangusha. Dada kasema si kweli, nilikuwa nshashuka, angoja dakika mbili tatu, pesa yako utapata. Mara naliona joka inatoka kichakani, cha kushangaza zaidi anyoka mdomoni ana pesa.
Unasikiliza midundo ya Uswazi.
Moyo wanienda mbio, jasho lanitiririka, mi akili lonijia amani, yani bora tukusepa. Anafika kwenye bodaboda kikistata itakibuaka, kwa mguu nikasepa hadi homu nikafika, kufika zangu nyumbani moja kwa moja mpaka chumbani. Weya ni cha ajabu zaidi, namkuta ye dada kita, nikagundua kumbe dada jini huyu, uwe ananipenda mimi huyu.